Bwana Yesu apewe sifa. Ni nyakati nyingine tena ambayo Mungu ametupa neema sana. Naomba nizungumze mambo machache sana ambayo Mungu amenipa neema ya kuzungumza. Na wewe unayenisikia, jambo la kwanza, usiview channel nyingine, subscribe hapo mahali hapo. Na utakapo subscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zinazoendelea mahali hapa na kujifunza mambo mengi sana. Jambo lolote unaloliona huwa linaanzia katika ulimwengu wa roho, nikiwa na maana ya kwamba kufanikiwa huwa kunaanzia rohoni. Na ndoto yoyote unayoiota ni halisi, kwa sababu hakuna ndoto ambayo unaweza kuiota ambayo sio halisi. Kwambia Mungu ana kawaida hii. Mungu hawezi akamwacha mtu yote apotee, kwa sababu iko hivi. Kwa nini tunaota? Ndoto ni ishara ya kwamba ni mlango mojawapo ambao Mungu anautumia kuzungumza na watu, hasa katika mambo ya kiroho. Ukiota unakimbizwa ina maana, ukiota inafanya hivi ina maana. Ina maana kumbe jambo lolote linaanzia katika ulimwengu wa roho. Hakuna tatizo linaloweza kutokea kwako Mungu hajakujulisha. Chunguza ndoto zako, tafuta mahali ambapo mtaalamu, mtu akutafsirie ndoto, akupe maana halisi ya ndoto, ndipo utakapofanikiwa sana. Mungu akubariki sana.